Haya, Bungoma hoye! Bungoma hoye! Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, hii smart city ambayo unajenga kuanzia leo inaenda kubuni ajira ya kazi mara 5 ya nafasi ya kazi ambayo inapatikana pale Bungoma town hapo. Hii smart city, Mheshimiwa Rais, itabadilisha eneo hii ya Bungoma and our journey to Singapore will be a reality. And the people of Bungoma, we will forever be grateful for you, Your Excellency, and we will say that wherever you'll be, wacha Mungu akupatie afya mzuri ya kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, 90% ya watu wa Bungoma hawakuwa na bahati ya kufanya kazi kwa serikali, ndio wakuwa na pension. Pension ya watu wa Bungoma hawa, Mheshimiwa Rais, ni kwa watoto wao ambao wanapeleka shule ili wapate kazi, watumie mpesa wakiwa wazee. Wakati huu wa njaa, wazazi wanajitayarisha kuunda mashamba yao. Serikali yako imetoa pesa ya masomo ya bure ya msingi na ile ya kusoma na kurudi nyumbani. Mimi nakuomba uongee na walimu wakuu waache kufukuza watoto ya shule ati kutafuta maharagwe korokoro mbili, sababu saa hii ndio wakati ya kupanda mahindi. Yule mtoto ambaye hajalipa pesa ya lunch, wakati ya lunch ikifika, aenda kule kwao nyumbani, arudi aendelee na masomo yake. The definition of lunch, Your Excellency, sio ugali na chapati. The definition of lunch ni chenye mama yako ametengeneza, hiyo ndio lunch, wakule na waendelee na masomo yao ya kwenda mbele. Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, hii smart city ikikwisha, wale watu ambao watakuwa wanafanya kazi hapa, wale wabwenyenye ambao watakuwa wanafanya kazi hapa, tunahitaji wale watu wamenona ndio wanunue chakula wananchi hawa kwa barabara ikwishe, ndio wananchi hawa wakuwa na pesa ya kusonga mbele. Huyo rais tumpe tutam, tusimpe? Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Rais, wale wanasema wewe uko na kilo kidogo, sio wewe peke yake. Hata mimi wanasema mimi kilo yangu haitoshani kama ile ya kurukuru, lakini niko na akili ya kupeleka kaunti yetu hii mbele. Hii kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa, siko sawa? Nione kusema mimi niko sawa kwa mkono. Wale wanono wenye vifua kubwa wenye kilo 200 nitawapeleka mapema na usubuhi, hawezi tuweza. Kwa hiyo mengi machache, Mungu awabariki sana.
Haya, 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 haya,